Isiolo wameshtumiwa kufuatia madai kwamba maafisa waliokuwa wanashika doria usiku wa Jumanne walitumia kilipuzi dhidi ya watu waliokuwa wakijivinjari kwenye baa moja katika eneo hilo.
Wakazi wanadai maafisa hao walimjeruhi mtu mmoja anayeendelea kutibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Isiolo.
Wakazi hao wanasema kuwa maafisa wa polisi waliokuwa doriani usiku huo walishinikiza kwamba mlango wa eneo hilo la burudani ambapo watu kadhaa walikuwa wakijivinjari wakiwa wamevunja sheria za kafyu ufunguliwe.
Vile waliingia wakaniambia, "We msichana," na nilikuwa na watu watatu kwa baa. Wakaniambia, "We msichana, hebu fungua mlango, kama utafungua mlango tumekupatia 2 minutes na utaona kitu tutakufanyia, tutakurushia dawa hapo ndani ama utalia."
Na walipokaidi agizo hilo, maafisa hao wanadaiwa kurusha kifaa kupitia kwa dirisha. Wakazi hao wanasema kuwa kifaa hicho kilitikiza jengo hilo la orofa moja kilipolipuka na kuangusha dari. Mtu mmoja alipata majeraha mabaya na anapokea matibabu katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Isiolo.
Hiyo ni grenade tear gas. Mimi nashikanga narudishia hata mwenye amerusha. Mbona hiyo ilikuja ikalipuka? Hata military sasa wanafaa kuja waangalie hiyo kitu ilikuwa hapo.
Gatobu Imwendwa na Muirigi Imwendwa wanaomiliki kwa pamoja jengo hilo lililoathirika wametoa wito wa uchunguzi wa haraka kuhusiana na kisa hicho.
Huyu mtu kiwango ameumia, hata saa hii amelazwa hospitali. Nyumba imeharibika, siri imeng'oka na chupa zimevunjavunjika.
Na kavifaa tumeona hapa kwa nyumba imeanguka chini, tukaona kama ni kuna kavifaa tumeona hapa.
Tunasikia ilitetemesha nyumba yako.
Nyumba imetetemeka mpaka huko juu kwa ghorofa.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Isiolo George Kariuki aliyezungumza faragani alisema kuwa uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ungali kwenye hatua za mwanzo. Ni Simano Okoth, Darubini.